Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nayesema na nyinyi nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu ilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Kiko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora, wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Aliposoma madhumuni yao akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa, hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao. Ndiyo maana Mwalimu anasema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kila ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora. Hicho kama ingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane. Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Unafanya majaribio alafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka mmekamata dola. Ndio maana chama chetu kinasema kazi yetu ya kwanza ni kukamata nini? Ndio. Hiyo ndio sababu kwamba sera zile lazima ziendelee. Wengine wanasema mmekaa sana, na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana na wazungu kwamba tutakaa mpaka lini? Na mkataba uko wapi? Hamna. Sisi tulidai uhuru kufanya mambo ambayo wakoloni walishindwa kuyafanya kwa miaka 70. Wajerumani walikaa miaka 30, Waingereza wamekaa miaka 40. Walipoondoka tulikuwa na wahandisi wangapi? Miaka 70 wahandisi wawili. Ili tupate mamia na maelfu ya wahandisi wangekaa miaka mingapi? Tulipojitawala tulikuwa na mtu mmoja tu ana masters anaitwa Julius Nyerere peke yake. Na aliposimama pale wapi pale Jangwani wakati ule wa Dar es Salaam akamwambia mnyoshe mkono mliosoma mara 10. Walikuwa wa Kidutu. Akawaambia haya ndio wanayosema tusubiri watu waandae, watatuchelewesha. Tulidai uhuru kwa sababu tulitaka tushughulike na matatizo ya watu wetu.
Mwingine anasema hamjafanya kitu. Wengine tunawasamehe, ni vijana hawakuwepo bwana, hawajui mambo yalikuwaje. Hivi wewe ukileta leo picha upige mkutano huu, na angepatikana mkutano kama huu wa watu Wagogo mwaka 1960, ungefikiri hizi ni nchi mbili tofauti. Watu wamebadilika. Lilikuwepo, tulikuwa tunapita na treni, Wagogo wanakuja na vibuyu kutafuta maji kwenye treni, maana ikienda imeenda na maji yameenda. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi, wala si Wagogo tu,